Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
And my people, yes. Before I start, I will always say just use 193193 to buy credit. Don't use scratch cards anymore. Hizo ni vitu za last year ama last year but three. This time round kwa digital, tafadhali make sure you use 193193 to buy your airtime. Wherever you're using Airtel, Safaricom or Telkom, you can be able to use that nini, that code number and itakuwa easier. Kuingia pale tu kwa paybill, you put your number, you put pale kwa account unaweka namba yako nini, unaweka 193 193, unaweka namba yako, then you buy any amount of credit you want, even if ni 1000 ama 3000 depending na vile unataka kujibamba. Hii mwaka ni ya kujinice. Sina maneno mengi, I'm still here with mom. Mom, karibu sana.
Asante.
Tumekaa mpaka unakaa kusikia usingizi. By the end of the day, the guy amesema amefika, so sema tusikie mama, nasema
Nikusema tu haki. I think women ni vizuri tukue tu tusitrust mtu sana. Okay, it's not a matter of trust, tuko tukifuatilia mambo yetu.
Kweli.
Unajua kama ningefuatilia mambo ya Malindi, kampuni ya Malindi, tufuatilia accounts, maybe mambo ingeenda this far.
True.
Unajua ni usha trust mtu, umekaa mmezeeka pamoja, yani huwezi ona kama anaweza kuwa na njia. Unajua kuna age inafika huwezi fikiria mtu anaweza kuwa na mambo So it's always good kuwa cautious, kutafuta kila kitu mnafanya, fuatilia kama mama.
Zake.
Because I believe women, we are the pillars of the house. So I think hapa kuna pale nililegea kidogo. Maybe ningekuwa more active, mambo ingefika hapa. Because kabla hiyo pesa itolewe, wafanye vile walifanya, ingefika hapo.
Kweli. True.
So kuna pale unafika, una feel maybe you failed as a wife. So,
But I don't think you failed.
mm,
It's only that sometimes tuseme tu ni lesson in life. Everything we learn through our own mistakes ama from others.
mm.
So the only thing I can tell anyone outside there, ama you can tell them, ni kuambia Mr. Albanus.
Aki, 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 aki.
Yes, sir.
Eh? Albanus. Eh? Sasa huyu surely huyu mtoto ni wa nani sasa?
Ma'am, ma'am.
Yaani wewe tutakuwa tukitoka from this problem to another problem. Sasa nani amekwambia pombe itasolve maisha yako? Who told you? Mimi nisikia kama naweza kunyang'anya hii kitu. Hebu kuja unisaidie hapa.
Eh, achana vitu, achana vitu zangu mama.
Nani amekwambia pombe itakusaidia? No, Albanus, nani amekwambia pombe ina solve anything?
Achana vitu zangu.
Eh?
Achana.
Pombe hakuna mahali inakusaidia, inakufanya ufeel tu ati uko relax. Then after hii pombe kesho asubuhi, si shida bado ziko.
Ma'am, niko na stress.
Instead sahi ukuje, mimi nilijua umeniita hapa, ni ati mimi mtoto atanifikisha wapi huyu?
Niko na stress ma'am.
Nilijua umeniita hapa tuende tukatafute nini Catherine.
Ma'am, umeanza ile vita yako tena.
No, me I thought umeniitia hapa.
Nimelala nje na watchman unakuja kuniongezea vita.
Unajua
Si ma'am ngoja nikuelezee.
umeenda na watchman. Kwani nani yako wapi?
Ah.
Mama Zawadi yako wapi?
Achana hiyo ndugu hiyo.
Oh, amekuwa ndugu saizi. Amekuwa ndugu saizi. Kama mama nini alifanya hivyo, ungeenda kwa mama Gift? Ungeenda kwa mama Gift? Eh? Mimi hebu leta hii pombe hapa.
Ma,
Hebu kuja unisaidie. Asikunywe saidia hivi. Nani kwamba pombe inasaidia mahali?
jaribu kushika pombe yangu, usijaribu kushika kitu yangu.
Eh? Ah ah, nani kwamba pombe inasaidia mahali?
Juu hamkunipigia mkaniuliza kwenye nimelala. Mimi ndo nawapigia simu nawaambia msaidie.
Sasa wewe umekuwa vituko after vituko. Amekuja hapa, si ndio? Wametoka na KAMACHA. After DNA, I thought atakuwa na akili akuje niambie hebu tuende kwa Mama Gift muombe msamaha, si ndio? But alienda wapi? The same house. The same, wewe utasaidiwa wapi?
Wewe mama ulikuwa unafurahia nini? Ulikuwa
Ah Wapi wewe? Utasaidiwa wapi? Wewe sasa tutaanzia wapi? Because hata in fact angekwama hapa. We start from there. Lakini sasa wewe umeenda, haya ufungue nje ulala wapi? And the first thing ungefanya, ungeenda polisi, you clear your name. Useme mtoto, ungejipeleka polisi.
Mimi nijipeleka polisi. Nijipeleka polisi mimi, nijipeleka polisi.
Si ndio? Sababu si mulienda polisi, director.
Ai.
Si mlienda polisi?
Yeah, na
Sasa yeye angejipeleka polisi.
Umekaa hapo mniitie polisi. Unizuie mniitie polisi.
Sasa wewe unaweza reason na yeye saizi. Eh? Ungeenda polisi, you clear your name, useme mtoto umerudisha salama.
Hapo siendi, msinipange.
Sababu sai utaenda.
Msinipange.
Unajua ni case sensitive sana ya mtoto.
Mimi hamwezi nipanga.
Huyu mtoto kwanza si wako, si ndio? Alafu namchukua, sijui kama ilikuwa kwa mpango yenu ama ulimchukua, hata siku hizi ueleweki.
Sasa, ma, fanya hivi.
Imagine ueleweki siku hizi.
Fanya hivi.
Eh.
Kwenda hiyo polisi wewe ukaseme
Mimi ndio nilichukua Zawadi. Nimechukua Zawadi.
nimerudisha mtoto. Nimerudisha na useme nimenyang'anywa pia.
Eh? Sasa umefungiwa huku, umefungiwa huku, kuona pombe sasa ndio solution. Pombe ndio solution.
Ai.
Eh? Pombe ndio solution.
Mimi niende polisi.
Eh?
Niende polisi.
Do you know sahii polisi wakikutafuta utakaa ndani sababu kubeba mtoto sio?
Niko na makosa gani? Niko na mtoto.
Kwani ulichukua mtoto?
Ah.
Hmm? Yaani mimi Albanus nitakonda sababu yako.
Mmenidanganya nikafurahia.
Hebu nisaidie uchukue hii.
Hapana, leta hii. Leta hii.
Hebu chukua, hebu chukua.
Hii mkichukua na najiua.
Hebu chukua. Eh, utakuwa wa kwanza kukufa. Nani unafikiri mtu anithreaten? Eh?
Hii ndio nimebaki nayo, hii ndio mke wangu sasa.
Eh. Nani ameenda? Mama Zawadi yako wapi sasa?
Hii ndio mke wangu sasa.
Ah, Mama Zawadi yako wapi sasa?
Niachie bibi yangu.
Ako wapi? Ako wapi Mama Zawadi sahi? Tulikuwa ukimpigania sana, unasema unasema unasema.
Ya kunizama.
Ako wapi saa hizi? Ako wapi saa hizi? Si mlitoka hapa mkaenda pamoja?
Sasa mimi nitajuaje na mimi niko hapa mama? Mimi niko hapa kwa chini, nitajuaje kwenye hapo?
Ndio nakuuliza vile mlitoka hapa, si ulienda nyumbani?
Eh, mimi sikuenda mimi.
Alafu? Eh.
Kaza ingia nyumba iko na nyoka wewe.
Alafu
Nitaumwa na nyoka huko. Mimi nimelala nje, nimelala nje.
unalala nje na uko na nyumba mbili, mwanaume simba, uko na nyumba mbili.
Karibu. Mimi niliongea kitu ya maana ya ukweli.
Eh? Kitu gani?
Na natetea mali yangu, sawa?
Mali gani? Mali gani?
Mimi nilikuwa nataka ni auction and
Mali gani?
I'm still open to do so.
Ah ah, ndio nauliza mali gani?
Nauza kila kitu.
Vitu gani?
Kila kitu.
Vitu gani?
Kila kitu iko kwa nyumba.
Ya nani?
The receipts have been altered.
No, I'm asking, eh?
Receipts zimepinduliwa.
Hebu nikuulize, hizo vitu ni wewe ama ni Mama Zawadi alinunua? Si ni yeye?
Ah, mom, you are always against me.
Ni nani alinunua?
Sasa niambiaje alinunua na pesa ya nani?
No, I'm asking. Pesa ni yako, pesa ni yako, lakini nani alienda dukani kuchukua?
Alitoa pesa wapi? Ah. Ah.
Nani alienda dukani kuchukua? Nani alichukua hizo vitu dukani? Do you know hizo vitu ukajaribu kuchukua hivi unastakiwa? Because this lady was better than you. Because akinunua
Kitu receipt yenye iko hapo kama hizo zingine amegeuza.
hakuna kugeuza, risiti haigeuza, ah ah.
Yenye alinunua na receipt yake najua ni dispenser peke yake, hizo zingine
Hakuna vitu zigeuzwa, risiti unageuza sababu ya kiti na fridge. Ugeuzie nini? Ugeuzie nini?
hakuna kitu yake, hizi vitu ni zangu.
Eh?
Hata wewe unajua.
Vitu za gani zako?
Ama nikupatie upeleke ushago.
Nani?
Upeleke hizo vitu.
Nani? Vitu za nani? Nikitafutia nini kwanza? Nikitafutia nini vitu za huyu msichana? Eh? Sasa wewe umekuwa kulala nje.
Jane, nitafutie auction.
Sasa wewe unaweza reason na yeye sasa. Hata kuchokesha akili.
Roli, nataka nitafutie roli mzuri.
Unaweza reason na yeye. Ya kufanya nini?
Nitafutie kanja mzuri.
Ya nini? Vitu za mwenyewe. Vitu za mwenyewe. Na usifungue hiyo kitu tena, usikuje mbele yangu takugonga sasa. Usinikule kichwa pia wewe. Nitakuwa nikikonda sababu yako. Eh? Sitapata usingizi sababu yako. Wewe ni vile tu mimi ni mama yako. Otherwise ningekuwa nimekunawa mikono. Ningekuwa but sasa ufikirie mambo ya Mama Gift. Uende umuombe msamaha.
I'm still your son.
Atakusamehea. Yes, you will always be my son, but ujinga yako sitawezana.
Hawa ni kukuja walikuja, acha waende. Acha waende.
Ndiyo sikatai, lakini sita accommodate upuzi yako. Atutoke sasa umeenda kunywa pombe. Siku ile ingine pombe tu ndio unawekewa sumu.
Lakini mama, mbona siku hizi uko against me?
Kwa hiyo pombe tu ndio unawekewa sumu, si ndio? Ah ah, nakuuliza.
Kule ndile kulala hospitali ni kwa pombe, si ndio? Then wewe na ujinga yako yote umerudia hiyo pombe. Ndio umekunywa sasa, imekusaidia na nini? Imekusaidia na nini hiyo pombe?
Sasa juu
Ndio nakuuliza, hii pombe imekusaidia na nini saa hizi? Umesolve nini?
mnasema mtoto si wangu.
No, imesolve nini?
Juu mnasema mtoto si wangu, ni brother yangu.
Eh.
Sasa ache huyu akuwe mtoto ama bibi kila kitu.
Eh.
Na mom, nowadays you are against me.
Against you. Ni tabia zako, tabia zako, tabia zako.
You are against me. How comes wakati wa DNA? Mtoto akisema DNA irudiwa unaruka juu mtoto.
Si ndio?
Eh.
Eh? Hebu nikuulize, unafikiri ni watu wangapi marafiki zangu watu wanapiga magoti?
Oh, ulikuwa unataka akuwe wa Shem. Ulikuwa unataka akuwe wa Shem.
Hata Shem singetaka.
Sasa ni wa ulimwengu, hajulikani baba yake.
Eh?
Hajulikani baba yake ni nani.
Asijulikane, lakini mtoto Mungu atamsaidia na atagrow.
Hata labda ni wa Jane huyu.
Ishindwe. Una jini kama wewe? Una jini kama wewe? Eh?
Naweza kuwa ni wako wewe.
Eh.
Hata sijui tulianzanga. Mara ya kwanza ulikuwa unajaribu ujue nini wewe. Naweza kuwa hata ni wako.
Unajua umefika, sijui kama ni kuchapa ama ni maji tutamwagia.
Ni nini mama? Ah.
Kuna maji huku tumwagie ulevi ishe.
Mama, acha kuniongeza picha.
Ah ah, ni maji.
Nimepangwa na baridi.
Sijui nitamwagia maji ama nifanye nini?
Ah.
Hiyo ulevi ishe. Eh? Hata I think niko na maji hapa. Hebu mtuachie hiyo kipande ulevi ishe.
Mom.
Hapana. Hebu aanze kureason kama mtu mzima sasa. Ni yeye anasumbua akili hapa. Ukuje hapa uniite, alafu kuja ukiwa umelewa. Shame on you.
Nimebatiza. Unataka kunibatiza?
Eh? Tukupatiza ndio ulevi ishe. Hata ungekuwa na maji ya karai hapa tungemwagia huyu.
Ikiisha naongezea.
Ndio utakunywa tena mbele yangu, tabia chafu.
What
Leta hii pombe. Una hata adabu.
Okay.
Una hata adabu. Bwana ukae ujifikirie, ufikirie uko na watoto. Shule inafunguliwa next week.
Umeanza kunipanga.
Eh? Shule inafunguliwa next week.
Sipangwingwi.
Umepanga watoto wako?
Sipangwingwi.
Eh? Eh, upangwingwi KAMACHA amekupanga. Umepanga, umepanga, umepanga. So uko wapi saa hizi?
Kona kwangu.
Ulikuwa ukimlilia hapa, KAMACHA siwezi achana na yeye, KAMACHA sijui siwezi fanya. Ako wapi saa hii? Kwa nini alikufungia nje? Because amekupenda sana. Kwa nini alikufungia nje?
Hata akuwe. Siende hata Busia, kwani mimi niko na haja na yeye mama?
Ah ah, kwa nini alikufungia nje?
Na umejuaje sijaoga mama?
Eh?
Umejuaje sijaoga?
Hizi nguo, hizi nguo, eh?
Nimenyolewa lakini sijaoga.
Eh.
Umejuaje? Niongezee hivi.
Na sasa kwanza ulinyolewa kwa nini chini ya mti? Hebu angalia vile amenyolewa. Eh? Ulinyolewa chini ya mti.
Ah.
Sasa huyu.
Albanas. Albanas.
Eh?
Maisha ngwikala ni makwa kainizonge. Mimi hata naweza hata pigia mama kitu, mimi msinyonge.
Hebu mpigie, mpigie tuone, mpigie. Si mpigie. Sasa utasaidika wapi wewe?
Lakini kama jana hakukuwa.
Utasaidika wapi?
Okay, mom.
Hmm?
Niliongea na yeye jana usiku lakini tulimalizia vibaya, si ati lakini
Una expect Magift afurahie vile umefanya? Wewe umefanya ameteseka. Umefanya, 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 sijui umeuza nini, umeuza nini, umeuza gari, sijui umefanya, umefanya. Una expect akucheke na wewe?
I know my starting points.
Eh? Starting point where?
I know my matrimonial bed.
Eh?
Those others.
Eh. Eh, sasa ndio umejua una matrimonial bed, si ndio?
Watoto weupe sitaki, hata mimi si mweupe.
Ah ah, sasa ndio umejua.
Sura rangi ya kujipaka sitaki.
Eh, sasa ndio umejua, si ndio? Ukifanya Mama Gift madharau, eh?
Kona kwangu mimi.
Uko ukijua kama uko na kwako, si ndio? Na uombe tu Mungu ndio na kwa ufagie nini?
Nitafagilia kila kitu.
Ukitaka kulala ndani, guza kitu kwa hiyo nyumba. Na wacha nikwambie, nikisikia umeingizwa ndani mara moja,
Nitafagilia kila kitu mpaka poti, kila kitu iko kwa nyumba.
ndio nakwambia ni hapo ukajaribu, utaingia ndani.
Hata poti yenye inatumiwa na zawadi yote na
Na ukiingia ndani, hebu nawa mkono, usingoje mimi nikuje, mimi sikuji tena.
kwa auction.
By the director, mimi I'm fed up of this. I am tired. I need my own life now. I've decided to start afresh.
You are now fed of us.
Na sasa I am tired and I'm done with you people.
You are fed up.
I am.
Why, mom?
Mi watu wazima wale wanaume nilikuwa kifikia tu ndio watanishikilia mkono wanichunge, ndio mumenibetray. So mimi hata mimi niko na maisha yangu ya kwanza.
Mom, nataka.
So mimi kuja hapa tuko director za yote sababu ujinga yenu mimi siwezi tena. Unasikia? Ndio nakwambia ukimake mistake uende kwa hiyo nyumba uchukue hata kijiko uitwe polisi.
Usiniite.
Mom, mimi nakuanga na
Usiniite, kubali umechezwa, kubali alinunua kila kitu na risiti yake na uanze fresh. Kwa sababu siku unapiga magoti, waambie Mungu akusamehe na kuonekanie na Mama Gift akukubali. Do you know, hata Mama Gift, whatever she decides,
You okay with it?
I'm okay, I am okay. Huyo msichana amepitia so much. So much. Eh? Mpaka nasikia ni kama hiyo mashine ya maembe ni kama uliuza.
Mom.
Eh? Yaani unachukua vitu zako, unauza, upelekee mwanamke mwingine.
Hata
Ni ng'ombe ya wapi inafanyanga hivyo?
Mom, nakwambia Mama Zawadi akiniacha, wanawake hawajaisha.
Eh? Eh? Wewe na akili yako unafikiria mambo ya wanawake saa hii.
Na kuna wenye tulianza.
Mm. Saa hii unafikiria mambo ya wanawake. Eh?
Mtoto akawa si wangu.
Do you know mimi? Eh?
Si mtoto akawa si wangu, si wa Chef, hata karibu niseme si wa J, si wa Musia.
Mm.
Mm.
Na umelea, ukamfungulia paka account, ukamfanyia sijui.
Napeleka China.
Eh? Si umefungulia paka account?
Napeleka China kwao.
Mm?
Mm.
Ni Mchina?
Lakini nisiwahi mpata mahali huyo mtoto.
Huyo mtoto wachana na yeye, hana hatia yoyote, na hiyo pesa because ulitoa na roho safi, wacha mtoto enjoy.
Nisiwahi. Mimi sitamfanyia kitu mbaya lakini nisiwahi.
Hata usijaribu.
Mahali nitampata hivi.
Usijaribu.
Nitamfanyia hijacking, itaikuwa inaitangwa hijacking ama ni abducting.
Hiyo ng'ombe uko nayo utatoa kwa akili sasa.
Wewe
Hiyo akili ya snail uko nayo kwa kichwa utatoa kwa akili. Because wacha nikwambie saa hizi. The first thing, uende ureport kwa polisi. You clear your name na useme umerudisha mtoto. Tunaelewana?
Iko na kiu.
Na ukijaribu kukaribia mtoto tena ukishikwa ni shauri yako.
We, iko na kiu, nisaidie na maji yangu. Mimi sitaki maji ingine, ila nimekuja nayo. Nataka maji yenye nimekuja nayo.
Umekuja na maji gani? Hebu subutu ushike tena. Subutu ushike tena, tabia chafu.
Mahali nimeingia saa 12 ya asubuhi nimefungiwa nje the whole night.
Sasa unafungiwa nje na si ni bibi yako?
Sasa unakuja kuninyima maji yangu.
Si ni bibi yako? Si ni bibi yako?
Ah.
Eh? Si ni bibi yako? Bibi yako alikufungia nje.
Ati bibi ya nani?
Si ni bibi yako alikufungia nje? Eh? Na nilitoka hapo wakati ya dinner akisema nini? Hata kama mtoto si wangu nitalea.
Je, acha nikwambie.
Wewe sasa unataka nini?
Acha nikwambie kitu kingine. Naye kama Zawadi DNA yangu na yeye ilikataana ikasema hakuna. Hata hao wengine watafanyiwa.
Gani?
Mama yake akubali akatae, nikuwe niko hapo ama siko ama niko wapi ama niko abroad, lazima wafanyiwe wajulikana ni kila mmoja. Kama yani mwenye nilikuwa naamini hiyo miaka yote amenisaliti. Amenifungia nje.
Nani amekufungia nje? Hmm? Nani amekufungia nje?
Mama Zawadi KAMACHA.
Kwa nini amekufungia nje?
So na eh?
Kwa nini amekufungia nje?
Nilikuwa nataka kuwabebanisha na kila kitu.
Hmm?
Nilikuwa nataka kuondoa kila kitu kwa nyumba. Hata yeye nimuondoe.
Umuondoe nini? Wacha nikwambie.
Yeah.
Kubali, kubali matokeo. Kubali matokeo, wachana na huyu msichana, endelee na maisha yake.
Mimi nitaweka mtu mmoja tu kwa gate na mwingine niweke kwa mlango. Immediately wakifungua, mimi nitaenda. Ah, nitafanya vile ninataka. Nitakuja na kanja niondoe kila kitu.
Upeleke wapi?
Hata Zawadi nitaenda na yeye.
Uu.
Kuniambia mambo ya polisi, kwani mama, kwani ulikuwa kwa polisi?
Do you know, wacha nikwambie saa hii ukaingizwa ndani. Do you know, hata usijaribu kunipigia. Wacha nikuwe mbaya. Usijaribu kunipigia because wewe ndio umejipeleka.
Mimi niwekwe ndani.
Eh?
Niwekwe ndani mimi.
Na unaweza pata, ujue msichana ni mwerevu.
Eh.
Eh? Na atasema nyumba ni yake, watasema wapi nyumba ni yake?
Waambie. Waambie wakuje, waambie wakuje.
Because nani ulipa rent? Unajua receipt uonesha. Eh?
Inform them to come. Let them come. Wakuje.
Mm. Huyu anafaa tu akae ndani wiki kama 3.
Na hata mnamsaidia. Atakuja na ile pesa Nimetumia kwa huyo mtoto wakuje.
3 weeks. Ah, umetumia na were you forced? In fact, KAMACHA alisema siku hiyo hakulazimishwa, si ndio?
Millions and millions.
Kwa hivyo hukulazimishwa na hakuiba, ulimpatia willingly. So hapo hakuna kesi.
I swear.
Hapo hakuna kesi, hakuna kesi.
Sitajinyonga juu ya mwanamke. Ni wengi.
Yaani wewe mpaka mwanamke ananitukana and you're comfortable. Mm? Na sasa uko nje, umelala nje.
Sasa utaamka tukae chini tuongee kama watu wazima ama utakaa tu hapo?
Nikaa chini, kwani nimekaa wapi?
Tukae chini kwa kiti.
Kwanza amefikaje hapa? Uje Mungu pia uangalie walevi. Eh? Umefikaje hapa?
Umeniambia ulikuwa umefunganisha shati hivyo?
You are celebrating my failures.
Nani?
Wewe na ule kijana mwingine.
Kijana mgani?
Si ni ule
Hebu pigia Mama Gift. Sinasema sana unataka kumpigia sana. Sasa ujue sasa akikukataa sijui utaenda wapi.
wewe utamwambia nini? Si ushike.
Nani?
Shika uongee na yeye. Utamwambia nini? Shika.
You look so pathetic, you look so confused, you look. I wish ningekuwa na ndoo ya maji nimwagie hiyo pombe ishe ndio tukae chini tuongee kama. Yaani wewe unajua kuna umenitoa nikuje hapa na expect tufanye kitu ko.
Mama, nataka kuniambia I'm nowhere.
Hmm?
Sina mama Zawadi. Mama Gift. Ah, oh my God.
Mm. Hivyo ndio kunaendanga.
Fanyia nini Mungu?
Hivyo ndio kunaendanga. Ukitupa boma yako hiyo ndio kichapo Mungu anakupiganga. Sababu sasa hivi watoto wanafungua shule Monday. Hmm? Ujue wataenda shule aje. Si ugongeshe simu ndio uko mlevi. Si ni simu yako?